Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kombe la Mapinduzi kwa Januari hii. Hapo unayemuona hivi sasa ambaye anashuka hapo ni Haruna Niyonzima ambaye naye alikuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans ambacho kilicheza fainali dhidi ya watani wao Simba Sports Club na kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penati. Na tayari sasa kama ambavyo na wachezaji mbalimbali wa kikosi hicho hiyo Tuisila Kisinda naye pia akiwa anashuka, moja kati ya nyota muhimu kabisa Zawadi Waziri Junior namuona pia, lakini pia kikombe kikiwa ndiye amekibeba na nyuma yake yuko Shalo akiwa amekishika Muko, miongoni mwa wachezaji ambao wamekishikilia kikombe hicho na ni miongoni mwa wachezaji muhimu pia kabisa katika kikosi cha Young Africans na kuisaidia timu hiyo kuibuka mbabe katika michuano hiyo. Lakini pia namuona Engineer Hersi Said, lakini pia namuona msemaji wa kikosi hicho naye pia ameshuka, na namuona pia Senzo Mazingiza naye pia ameshuka akiwa na wachezaji. Sasa hapa sasa hivi ni safari ya kwenda kuhanikiza ushindi huu, na hiki unachokiona hapa ambacho amekibeba Kabwili ndio kikombe cha Mapinduzi 2021. Huyo sasa ni Kabwili akiwa anahanikiza, na utakiona kikombe hicho kimewekwa ufito mzuri kabisa, kimeandikwa winner wa Mapinduzi Cup Young Africans, na tayari mashabiki mbalimbali wanapiga picha na wachezaji wao ambao wanawapenda. Metata Mnata huyo hapo utamuona akiwa anapiga picha, lakini pia unawaona wachezaji mbalimbali wengine ambao walikuwa bado wako ndani wakiwa wanashuka. Nikukumbushe kuwa michuano hii ya Mapinduzi Cup huwa inachezwa huko Zanzibar ikiwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuelekea katika sherehe za Mapinduzi, na hapa tunazungumza na Hersi Said sasa.
Dirisha dogo la usajili linafungwa, labda tutegemee nini ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usajili na mashindano ndani ya Young Africans?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama, na cha msingi ambacho kikubwa ni kurudi na kombe letu la Mapinduzi, Mapinduzi matakatifu ya 57. Hiyo ndio furaha kubwa sisi kwetu leo. Na leo tunarudi kwa Tanzania upande wa bara kwa ajili ya kupresent kombe letu. Lakini kikubwa ni kwamba dirisha linafungwa kama walivyosema, tunaelekea kwenye kufunga dirisha hili na kutakuwa kuna jambo moja zuri sana kwa wanayanga. Tutalitangaza baadaye inshallah.
Kwa maana hiyo usiku huu tutegemee kochi maarufu zaidi hapa nchini likitoa kitu
Kabisa. Kabisa. Kuwa tayari, stay tuned.
ndani ama nje?
Kutoka nje.
Kidogo basi tudokeze, atokea nchi gani?
Ni striker, ni striker atakuja hapa, ni mchezaji top player atakayekuja hapa kwa ajili ya kuja kukidhi yale mahitaji yetu ya upande wa ufungaji. Tunatarajia kumpokea wiki ijayo, lakini leo atatangazwa rasmi.
Vipi kwa wale wachezaji ambao watakiwa pia watolewe kwa mkopo, tayari mmeshakamilisha au bado wanasalia kuendelea ndani ya Young Africans?
Tumeshakamilisha kila kitu, hakuna mchezaji mwingine atakayetoka.
Okay, tukushukuru sana.
Asante.
Sawa, huyo umemsikia Engineer Hersi Said akiwa anazungumza kuhusiana na usajili, na mengi ambayo ameyataja pia ni pamoja na wachezaji ambao anatarajia wataingizwa katika kikosi, na umemsikia mwenyewe akiwa anasema pia watafanya usajili, na eneo ambalo wataliangazia katika maeneo muhimu kabisa ni pamoja na eneo la ushambuliaji, lakini pia amezungumzia kuhusiana na wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo na amesema hayo. Sasa hapa tunamsikiza Kabwili pia.
Na kihistoria kwa klabu, kwa sababu ni muda mrefu ukiona kombe la Mapinduzi halijaja Jangwani, na ukiangalia kuna makombe mengi yamepotea, tumepoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo imekuwa ni msimu wa malengo kwetu, kurudisha heshima kwetu sisi wachezaji, pia heshima kwa klabu yetu.
Unawaambiaje mashabiki na wanachama wa Yanga baada ya kuchukua kombe hili? Mtachukua na makombe mengine pia?
Ya, huu ndo mwanzo kwa uwezo wake Mungu. Tunaendelea inshallah, yamebaki makombe matatu. Kwa hiyo tuna sasa nguvu yetu tunarudisha kwenye ligi kuu na ngao ya hisani pia na FA kwa sasa.
Unadhani mnaweza mkachukua hayo makombe matatu ambayo umesema, ligi kuu, FA pamoja na ngao ya jamii?
Ya, kwa uwezo wake Mungu Nadhani sasa hivi ni muda wa makombe tu, kuinua makwapa, tutaanza kufanya mazoezi ya gym hivyo.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV.
Na sasa naye huyo pia ambaye ametoka kuzungumza sasa hivi ni Ramadhani Kabwili, naye umemsikia kwa uzuri kabisa, lakini kocha Kaze naye anazungumza pia.
Ligi ikisimama ina maana kwamba wachezaji wanakuwa wanapumzika, lakini pia zile timu nyingine zinakuwa zinajipanga kwa ajili ya kuja kupambana kwenye ligi. Labda nyinyi ambao mnaongoza pale kileleni, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnakuja kuendelea na mwendelezo wenu huu huu ambao mpo nao hivi sasa wa ushindi?
Tunajua kama mzunguko wa pili utakuwa mgumu zaidi, na tunapaswa kuwa makini kwenye preparation ya kwetu. Kuna vitu vimoja vimoja tunaenda kuongeza kwenye safu yetu ya technical bench na kwenye squad juu tuhakikishe kama tunaanza mzunguko wa pili vizuri.
Maneno yako kwa Young Africans?
Nawaambia wananchi, tunaamini kama huu ni mwanzo. Wafurahi leo, kesho, lakini wajue kama na sisi tuko imara na tunaenda kurudi kazini, juu tuhakikishe kama kesho yake tunapata furaha zaidi, furaha kubwa.
Kushukuru sana.
Asante.
Huyo sasa ni kocha Kaze ambaye pia ametoka kuzungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza ni maeneo ambayo watayafanyia kazi, yale mapungufu ambayo aliyaona pia amezungumza kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Tuko hapa na tumekuja kwa ajili mahususi kabisa ya mapokezi ya mabingwa, machampioni wa Kombe la Mapinduzi, Dar es Salaam Young Africans ambayo imeteta ubingwa wake huko. Sasa hapa tunazungumza na Haruna. Haruna, hongera kwanza kwa ubingwa ambao umeupata. Unafikiri ubingwa huu unatoa taswira gani sasa kuelekea katika michezo ya ligi?
Ya, mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini ubingwa huu ni ishara nzuri kwa wanayanga na kwetu sisi. Unajua tulikuwa tuna muda mrefu sana hatujachukua kombe na vitu kama hivyo. So niseme kwamba tumeanza vizuri na hii inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinakuja.
Haruna, wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasifika kuwa unahama na makombe. Ulifanya hivyo ulipoenda Simba ambapo ulikuwa na ukame kwa muda mrefu ukapata makombe. Umekuja Dar es Salaam Young Africans nayo ilikuwa ikisuasua, umepata kombe. Unafikiri kwa namna ambavyo unakiona kikosi, ubingwa huu tunaweza kusema kwamba sasa Yanga anakwenda kichwa kichwa na kuuchukua?
Ya, siwezi kusema hivyo 100% kwa sababu mimi sio Mungu, lakini naamini kwa kikosi tulichokuwa nacho, ushirikiano ambayo upo kwenye timu, iwe viongozi, benchi la ufundi, mashabiki wetu, naamini tutachukua ubingwa. Na kama ulivyosema, of course nimekuja na makombe yangu.
Hongera sana, umeonyesha kiwango kizuri sana kwenye Mapinduzi. Tutegemee sasa kuona ule ubora wa Haruna ambao tulikuwa tumuumisi kwa muda mrefu.
Ya, inshallah, inshallah. Mimi naamini kila mchezaji yupo kwa ajili ya kufanya vizuri na kuisaidia timu yake. So mimi nipo na kama nitaaminiwa na mwalimu, basi inshallah nitashirikiana na wenzangu na tutafanya vizuri.
Shukrani sana. Basi huyo ni Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, naye amezungumza nasi na mengi umeyasikia akiwa anayazungumza, na miongoni mwa vitu ambavyo amevisema ni pamoja na kiwango chake, lakini pia yale ambayo anayatarajia kuyaona, lakini ikiwemo pia na kutarajia kikombe. Amezungumza mambo mengi mazuri na bado tuko hapa na tutazungumza pia na wachezaji wengine na watu wengine mashuhuri. Okay. Coach, hongera kwa ubingwa kocha.
Asante sana.
Miongoni mwa sehemu ambayo Yanga pia ilikuwa inapata changamoto kubwa ni sehemu ya makipa. Umekuja umerekebisha hivyo na tumeona hiyo kwenye Kombe la Mapinduzi. Unawezaje kuzungumzia haya?
Naweza kusema kama hata ukirekebisha mtu anakuwa ana ujuzi. Mimi nakuja kuwaweka vizuri ili wakicheza wawe vizuri. Naweza kusema kama na yao upande mkubwa ni wewe wamechangia, wamefanya kazi nzuri.
Lakini wakati unaingia uligundua wana changamoto gani sana hawa makipa?
Changamoto kwanza naweza kusema makipa wote walikuwa wa timu ya taifa. Ukiangalia Metacha wa timu ya taifa ya Tanzania, ukiangalia Ashkaro wa Kenya, wote naweza kusema ilikuwa ni magolikipa wazuri, ilikuwa basi tu kuleta mfumo mpya kutokana na mwalimu na ndio imeleta mafanikio kwenye timu.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe.